Mmoja. Ni ujumbe wa watu wote wahurumiane, wajue kwamba wao ni Bani Adam. Abuhum Adamu wal ummu Hawau, kama alivyosema Limamu Ali karramallahu wajahu, asema annasu min jihati tamthili akfau abuhumu Adamu wal ummu Hawau fa in yakun fi aslihim sharafun yufakhiruna bihi fattin wal ma'u mal fakhru illa li ahli alilmi annahum ala alhuda au ala huda man istahda bihi adillau wa qadru kulli imri'in ma kana yuhsinuhu waljahiluna li ahli alilmi a'da'u fafuz biilmin ta'ishu hayyan bihi abada annasu mauta wa ahlu alilmi ahya'u. Anasema hakuna kujifakhirisha kwa wanadamu. Kama unataka kujifakhirisha we ni nani, sema mimi ni mchanga na udongo na maji. Hiyo ndo fakhria. Wale wanaopenda kujifakhirisha na wazee wao na makabila yao na rangi zao na vyeo vyao, Mama Ali anasema mal fakhru illa li ahli alilm. Kama unaweza ukajifakhirisha basi kwa kitu, kwa sababu ya elimu, elimu yako una haki ya kujifakhirisha. Lakini kama ni utu au maumbile au nini, atinu walmau, sisi ni mchanga na udongo. Naam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema kuna mambo manne ni ya kijinga, ni ya kijahilia, ummati wangu hawatoyaacha. Arba'atun au arba'un min amri aljahiliya fi ummati la yatrukunahunna. Mtume anasema yapo mambo manne katika jahiliya yamo ndani ya umma wangu, hawatoyaacha hawa watu haya mambo, watakuwa wanakwenda nayo tu. Ni yepi hayo? Anasema atafakhuru fil ansab, ni kujifakhirisha kwa koo zao. Watanu fil ahsab, na kuumbuana vile vile katika nasaba. Waniyahatu ala almayit, na kuomboleza wakati wa vifo, vile vilio vya kupitiliza wakati wa mtu kuondokewa na mtu wake. Walistisqau bin nujum, na ushirikina wa kuzitumia nyota hata katika kuomba mvua. Mambo manne haya anasema ni katika mambo ya kijahilia. Lakinna ummati lan yatrukunaha, umma wangu hawatoyaacha. Na ukitizama hatujayaacha, tumeshikana nayo sana. Alfakhru fil ansab wat-ta'nu fil ahsab, au alfakhru fil ahsab wat-ta'nu fil ansab, kujifakhirisha kwa makabila au kujifakhirisha kwa sehemu jihawiya, mimi natoka sehemu fulani. Sasa ule utokaji wako wa sehemu fulani eti ndo unaona ni ubora wako. Mimi natoka bara fulani, mimi natoka nchi fulani. Hizi zote ni kujifakhirisha kwa nasaba au mfano wake, tafakhuru biljihawiya. Na kutani, tani ni kuumbuana. We nani wewe? Kwani wewe una kabila? Wewe mtu una kabila, we ni mtwana, we kadha. Vitu hivi vinatokea katika ummati Muhammad ambavyo Mtume amevikemea. Na kulia wakati wa kulia sio haramu, wala kulia haijakatazwa wakati wa misiba, lakini aniyaha ile kuomboleza, kulia huku anasema sema mtu maneno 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 yenyewe mengine yanakuwa ya kufr. Mungu umefanya nini sasa, mbona hunihurumii? Si ungemchukua mtu fulani ungetuachia. Watu wakalala kwenye juu ya jeneza eti hawataki apelekwe kuzikwa na vitu kama hivyo. Lia, lakini usifanye maombolezi hayo. Na kuomba kwa kutumia nyota, anasema alistisqa'u bin nujum, ushirikina yani. Kwa hiyo miongoni mwa hayo mambo Waislamu tunaombwa na Mtume SAW salam ametuhimiza sana kuyaacha. Vile vile katika mali ya mayatima, Mtume SAW sallam katika hadithi sahihi anawaambia Waislamu, ijtanibu sab'a almubiqati, jiepusheni na mambo saba yenye kumwangamiza mtu. Ukiyafanya yanakuangamiza, yanakudestroy kabisa. Mambo saba yenyewe Mtume SAW sallam akaulizwa, ma hunna ya Rasulallah, akasema Ashirku billah, nambari moja, jiepusheni na shirki ambayo kwetu imekuwa kitu cha kawaida. Wasihru, na uchawi. Wa qatlu nafs allati harrama Allahu illa bilhaq, na mtu kuua bila ya haki yoyote. Wa aklu riba, na kula riba. Wa aklu mali lyatim, na kula mali ya mayatima. Wa qadhfu lmuhsanati lmuminati lghafilat, na kuwatukana wanawake afifat, kuwasingizia kwamba ni wazinifu, ni wachafu, ni malaya, vitu kama hivyo. Tunawaambia watu yule si malaya tu, ni miongoni mwa madhambi makubwa. Una ushahidi wewe, umemwona, unaweza kuleta watu wanne walioshuhudia, ni katika madhambi makubwa. Watawalli yauma zahf, na mtu kukimbia vitani siku ya vita kati ya makafiri na Waislamu. Haya mambo saba haya ni katika mubiqat: shirku billah, as-sihr, qatlu nafs, aklu riba, aklu mali al-yatim, tawalli yawm az-zahf, qadhfu al-muhsanati al-mu'minati al-ghafilat. Leo inshallah tutamalizia au aya ambazo tumezisoma biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam. Waatu alyatama amwalahum, wakifika wakati wa kupewa mali zao mayatima, wapeni mali zao. Kishafika ule umri wa kubaleghe na kufika ile hakia ya kuweza kutasarrafu, wapeni mali zao. Wala tatabaddalu alkhabitha bitayib, wala musibadilishe cha haramu kwa halali. Cha haramu ni kipi? Cha haramu ni kile cha mayatima. Cha halali ni kipi? Cha halali ni kile cha wale wenye kuwalea mayatima. Vipi kile cha mayatima kinaitwa haramu? Si kwamba kimechumwa katika haramu, kwamba unapokichukua wewe ndio inakuwa nini? Haramu. Kwa hiyo la tatabaddalu alkhabith, alkhabith alharam, msibadilishe haramu bitayib, atayib alhalal. Kwa hiyo usije wewe mwenye kumlea yatima ukaacha kutumia mali yako ambayo ndo tayyib halali, ukatumia mali ya yatima ambayo ndo khabith, khabith kwako wewe, ambayo ni nini? Ni haram. Tumeelewana? Kwa maana nyingine tumetafsiri kwamba wala tatabaddalu alkhabitha bitayib, wala usimbadilishie yatima ile mali yako mbaya wewe kwa mali yake nzuri yeye. Kama vile kama ana shamba zuri, wewe ukalichukua wewe ukampa lile baya ambalo mbolea hakuna, kuna mawe. Unajua mashamba pia yanapitana. Mifugo wako waliokonda ukabadilisha ukampa, kwa sababu yeye ni mdogo, ukampa yeye, wewe ukachukua ile iliyonona, na hivyo hivyo mfano wake. Unarudi kule kule kwamba umebadilisha halali yako kwa haramu. Yani wewe ulikuwa na mali yako, kwako wewe ni halali ile, lakini ulipochukua mali sio kwa yako imekuwa haramu. Wazi? Sawa. Wala tatabaddalu alkhabitha bitayyib, wala msibadilishe kibaya kwa kizuri. Alafu wala taakulu, wala musileni, musile amwalahum, mali zao, ila amwalikum, pamoja na mali zenu. Yani la tadummu, msizikusanye, yani usizichanganye mali zako na zako, ukawa unatafuna tu bila ya huruma. Ndio wala taakulu amwalahum ila amwalikum, msile mali zao pamoja na mali zenu. Innahu kana huban dhanban kabiran, hakika hilo ni kosa kubwa. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, ndio, na ikiwa mutaogopea kutowafanyia mayatima uadilifu, pia ogopeni kutowafanyia wanawake uadilifu. Tulizungumza katika tafsiri, miongoni mwa tafsiri ambazo tulizungumza, tusema Urwa ibn Zubair alikwenda kumuuliza halo yake. Urwa ibn Zubair halo yake ni mama Aisha, kwa sababu mama yake Urwa ibn Zubair ni Asma binti Abi Bakr Siddiq. Asma ni dada wa bibi Aisha binti Abi Bakr Siddiq.
Urwa anamuuliza halo yake. Urwa hakuwa sahaba, alikuwa katika kibari tabi'in na katika wale mashekhe saba wa Madina, fuqaha saba, kina Urwa ibn Zubair na kina Kharija ibn Zaid na wengineo. Anamuuliza, hii aya mimi sijaifahamu, vipi anazungumzia mayatima alafu ameruka anazungumzia mambo ya ndoa? Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, mkiogopea kutowafanyia uadilifu mayatima, fankihu, oweni mataba, mnaowapenda, minan nisa. Kif? Bibi Aisha akasema huyu ni mtu anamlea yatima wa kike, mayatima wako wanaume na wanawake. Huyu anayezungumziwa hapa ni mtu ambaye amemlea yatima wa kike, na yule yatima ana mali zake, na huyu bwana ndo amezichunga mali zake na kumlea yeye pamoja na mali yake. Kwa hiyo ikafika wakati anataka kumuoa yule yule yatima wake, lakini hapo hapo anaogopea kutomfanyia uadilifu katika nini, mahari yake na mali yake. Basi anaambiwa aache kumuoa yule yatima akaoe wanawake wengine asiyekuwa yule yatima. Hiyo ni tafsiri ambayo vile vile tuliitoa. Lakini pia tukasema kuna ndani ya Qur'an tumesema Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumejaa balagha ndani yake, literature ya hali ya juu. Tukapiga mfano siku moja tukasema lau kwamba sikuchunga ile balagha na fasaha iliyozungumzwa katika Qur'an, kitabu hicho mlichokipakata katika mapaja yenu mngeshindwa kukipakata, yale maneno yake yangekuwa mengi, ingekuwa kama huu msikiti. Ukitaka kwenda kusoma Qur'ani unaona mlima mkubwa kama huo. Lakini kama vile Mtume anavyosema utitu jawami alkalim, mimi maneno yangu nimepewa ni machache, lakini ukiyachambua unaweza ukaandika kitabu kwa hadithi moja tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndani ya maneno ya Qur'ani kuna kitu ulama lugha wanakiita hadhf, kuondoshwa kwa baadhi ya maneno yanaondoshwa wewe bila kujua, lakini yameondoshwa. Sasa hapo kuna sentensi imeondoshwa bila wewe kujua. Ipi? Sasa, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, ikiwa mmeogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi vile vile khafu alla tuqsitu fil nisa, ogopeni pia kutowafanyia uadilifu wanawake. Haya maneno haya niliyoyasema mwisho hayapo, yameondoshwa. Tunaelewana? Yani hii ni literature, ni balagha ambayo inatumika katika lugha zote, hata fasihi ya Kiswahili kuna vitu kama hivyo, kwamba we unayakadiria kwamba hapa kuna maneno fulani lakini hayaonekani. Ndio vitu kama hivyo vinakuja sana katika aya za Qur'an. Kwa ikiwa mmeogopa kutowafanyia uadilifu wanawake, vizuri, mayatima ni vizuri, lakini pia ogopeni kutowafanyia uadilifu wanawake, msijikusanyie tu wanawake wengi na kuwatunza na uadilifu hamna. Kwa lile somo la kuoa wake wanne si somo alipende na kulifurahia kila mmoja tu kwamba anaenda kuenjoy, akitoka kwa huyu anaenda kwa huyu, akitoka kwa huyu anaenda kwa huyu. La, li ahli al-adl, uadilifu kwanza unao, hiyo ndi sharti ya kuongeza na watatu na wanne. Tukazitaja baadhi ya asbab, tukasema imepita ijmaa na hadithi za Mtume zilikuwa wazi. Kuna watu kabla ya aya hizi walikuwa na wake 10. Iliposhuka aya hii akaambiwa chagua wanne, wengine waache. Hiyo ikaonyesha kwamba Muislamu wa kawaida haijuzu, ni haramu kwake kuwa na wake zaidi ya wanne. Kwa hiyo hata ukiwa na wanne ukimwacha mmoja, kabla yule hajamaliza eda huwezi kuenda kumwoa mke mwingine, kwa sababu utakuwa na wake watano, kwa sababu yule mwenye kuwa katika eda vile vile bado ni mke wako. Ndio maana hawezi kuolewa mpaka akamaliza eda. Kwa hiyo na wewe unasubiri mpaka amalize ndio uongeze wengine wanne, bila hivyo watakuwa watano. Halafu imepita ijma, tumesema Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake ndiye aliyekuwa na ruhusa kutoka kwa Allah ya kuwa na wake zaidi ya wanne. Kuna aya nimeisahau ni nambari ngapi, lakini unaweza ukafungua Suratul Ahzab mwisho mwisho huko mitaa, nafikiri ya aya ya 50, na iangalie aya inasema, ya ayuhan nabiyyu Inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahun wama malakat yaminuka mimma afaa Allahu alayk wa banati ammik wa banati ammatik wa banati khalik wa banati khalatik wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabiyyi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min duni almu'minina qad alimna ma faradna alayhim fi azwajihim. Ndivyo mmeiona aya hiyo? Nimeisoma sahihi? Naam. Meruka nini? Wama malakat aymanukum. Nimeruka kilima hicho. Jazakallahu khair. Ya ayuha nabiyyu, ewe mtume mtukufu wa daraja. Inna, hakika sisi, Mwenyezi Mungu huyo anazungumza kwa dhamiri al-adhama. Ukisikia inna usifikiri kuna Mungu watatu. We, hii inaitwa royal katika lugha ya Kiingereza pia wanatumia. Malkia Elizabeth au malkia yoyote, ukiona barua zake anasema we, asemi me, sisi, mtu mmoja tu. Hii inaitwa dhamirul adhama, dhamiri ya kujitukuza. Allah anazungumza hivyo hivyo katika Qur'an, hasa hawa wafalme wa malkia wanani hawa wamechukua kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala dhamiri hii ya kujitukuza. Ukiona mfalme yoyote wa sultana fulani au mamlaka fulani, angalia barua zao, utakuta nahnu, hasemi ana, nasema sisi mfalme wa Oman, sisi mfalme wa Bahrain, sisi mfalme wa Saudi Arabia, sisi. Wakati ile barua kaisaini yeye. Hii inaitwa dhamirul adhama. Na ukitaka kujua Mungu ni wangapi, nenda katika aya qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Kama kwako imekuwa mutashabiha aya hiyo, itakutafsiria aya nyingineyo. Sawa? Ya ayuha nabiyu, ewe mtume, tumekuhalalishia, inna ahlalna laka azwajak, tumekuhalalishia wake zako, hao wote ni halali, hakuna hata mmoja uliokatazwa. Hiyo tasrih na ruhusa inatoka kwa Allah. Allati ataita ujurahunna wama malakat yaminuk, sawa. Na wale ambao wamemilikiwa na mkono wako wa kuume, hawa ni masuria. Sasa kuna mke na kuna suria. Mke ndo unaoa, suria ni wale wanaopatikana katika njia mbalimbali, katika vita, zile ngawira, katika mateka, watumwa, ndo wanaitwa masuria. Suria unaweza ukawa nao unaotaka, lakini je, masuria leo wapo? Maana kuna mwana mmoja ananiambia, bwana, mimi nina mfanyakazi kutoka Tabora. Je, huyu ni suria wangu? Huyo si suria, huyo mfanyakazi. Kuna watu wasije wakawaendea wafanyakazi wao majumbani kwa hoja eti ni masuria wao. Kuna watu wana fikra hizo. Hawa ni wafanyakazi na wana haki zao. Wale waliopatikana vitani, waliomilikiwa na mkono wako wa kuume, waliomilikiwa. Ama mtumwa, suria, mayasha, mtu anakuwa nao anaotaka, na wala wale hawana zamu, zile zamu za kisheria zile, isipokuwa wanasema ni vizuri, lakini sio wajibu kwako kuwa na zamu nao, lakini ni vizuri ukiwa nao au masuria. Sawa? Anasema ma malakat yaminu, kando hao waliomilikiwa, uliowamiliki kwa iqdil yamin, mimma afaa Allahu alaika, wale ambao Mwenyezi Mungu amekuletea afa Allah katika njia mbalimbali za ngawira na hivi na wabanati ammik, tumekuhalalishia mabinti wa ammi zako. Uyahudini huko na unasara huko, mtu alikuwa anaoa mtoto wa ndugu yake, si kakako, unaoa mtoto wake. Wengine hao Mayahudi hao, mtoto wa ndugu yake. Manasara ilikuwa haoi mtu, lazima kuwe na gap kati yake na anayemuoa baba kama saba hivi. Sasa dini yetu ikaja na wasatan, haikuhalalisha kama vile walivyohalalishiwa Mayahudi wala Manasara, ikawekewa. Na tutasoma katika hii Suratu Nisa, Ni akina nani ambao wewe Muislamu hufai kuwa